Na mzozo nchini Niger. Jumuiya ya kiuchumi ya nchi za Afrika Magharibi ECOWAS inafanya mkutano wa dharura mjini Abuja nchini Nigeria leo kujadili hatua za kuchukua dhidi ya Niger, ambako wiki 2 zilizopita majenerali wa jeshi walichukua madaraka kwa kumpindua Rais Mohamed Bazoum. Siku 14 baadaye, watawala hao wapya wamepuuza shinikizo la kikanda na kimataifa na wanaendelea kuunda serikali kwa kufanya uteuzi wa viongozi. Wachambuzi wanasema hiyo ni ishara kwamba wanataka kuimarisha madaraka yao na wamedhamiria kuitawala Niger. Zaidi anasimulia Idi Sesanga katika uchambuzi ufuatao.
Taarifa ya kuitisha mkutano wa ECOWAS ilitolewa Jumanne baada ya kumalizika muda wa wiki moja uliotolewa na jumuiya hiyo kwa wanajeshi nchini Niger kumrejesha madarakani Rais Mohamed Bazoum. ECOWAS iliwaonya majenerali wa Niger kuwa watakabiliwa na vikwazo vikali vya kiuchumi na uwezekano wa kutumwa kikosi cha jeshi nchini humo iwapo watakaidi kuondoka madarakani. Hata hivyo, wanajeshi hao waliopindua serikali mnamo Julai 26 wamepuuza shinikizo hilo la kikanda na wameendelea kuchukua hatua zinazoonyesha hawana dhamira ya kuondoka madarakani. Hivi karibuni walimtangaza waziri mkuu mpya na kufanya uteuzi wa kujaza nafasi kadhaa za baraza la mawaziri. Vilevile walikataa kutoa ruhusa kwa ujumbe wa upatanishi kutoka Umoja wa Afrika, Umoja wa Mataifa na Jumuiya ya ECOWAS uliopanga kuitembelea nchi hiyo siku ya Jumanne. Kwa wachambuzi wanaofuatilia siasa za nchi hiyo, mfano wa Annelise Bernard ambaye ni afisa wa zamani wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya Marekani, wanaona uamuzi wa watawala wa kijeshi kuunda serikali ni hatua ya maana kwa sababu inatuma ujumbe fulani kwa umma. Annelise anasema majenerali wanawaonyesha raia wa nchi hiyo kuwa tayari wanao mpango wa dira ya kuiongoza Niger na kwamba wanaungwa mkono ndani ya serikali. Wanajeshi hao walioasi waliipindua serikali ya Bazoum mnamo Julai 26 wakitoa sababu kwamba wanaweza kufanya kazi nzuri zaidi ya kuilinda nchi hiyo dhidi ya uasi wa itikadi kali unaoiandama kanda ya Sahel. Hata hivyo, wachambuzi wengi wa siasa na wanadiplomasia wanasema sababu hiyo haina msingi wowote na badala yake wengi wanaamini mapinduzi hayo ni matokeo ya msuguano uliokuwepo kati ya Bazoum na mkuu wa kikosi cha wanajeshi waliokuwa wakimlinda Abdurrahman Tiani ambaye sasa ndiyo kiongozi mpya wa Niger. Mapinduzi hayo yamekuwa ni pigo kwa mataifa mengi ya magharibi yaliyoitazama Niger kama tumaini la mwisho katika juhudi zake za kupambana na makundi ya itikadi kali magharibi mwa Afrika. Utawala wa kidemokrasia wa Rais Bazoum ulikuwa kutumainiwa kwenye mapambano hayo. Washirika hao wa Niger sasa wameshika tama, wasijue la kufanya zaidi ya kutoa vitisho vya kuinyima nchi hiyo misaada iwapo haitamrejesha Rais Bazoum madarakani. Juhudi za kidiplomasia lau kwa hivi sasa zimesadifu kugonga mwamba, na viongozi wa ECOWAS wanaokutana leo wamekwisha sema uamuzi wa kuingia kijeshi nchini Niger utakuwa chaguo la mwisho kabisa. Wachambuzi wanasema kadri inavyochukua muda mrefu kupatikana suluhu ya kadhia hiyo, ndio utawala wa kijeshi unapata nafasi ya kuimarisha nafasi yake madarakani na kupunguza uwezekano wa kuwalazimisha kuondoka. Ndani ya ECOWAS yenyewe kuna migawanyiko. Mataifa jirani na Niger, Mali na Burkina Faso, ambayo yote sasa yanatawaliwa na wanajeshi waliozipindua serikali, yamesema uingiliaji kati kijeshi nchini Niger utakuwa sawa na tangazo la vita kwa mataifa yao. Pamoja na yote hayo, ni dhahiri wanaopitia wakati mgumu ni raia wa kawaida wa Niger. Hivi sasa vikwazo vya kiuchumi vya ECOWAS vimeongeza gharama za vyakula na bidhaa nyingine nyingi hazipatikani. Kuna tatizo pia la nishati baada ya Nigeria kuizimia umeme Niger baada ya mapinduzi. Na kwa wengi kwenye taifa hilo linalotajwa kuwa moja ya yale maskini zaidi duniani, kadri mzozo huo utakavyochukua muda mrefu kutatuliwa, ndiyo kishindo kwenye maisha yao kitazidi makali.